Dakika 90 zimemalizika na mmeibuka washindi na kuendeleza ubingwa na ubabe kwenye timu zingine. Hongera, na hali ya mchezo ilikuwaje?
Kwanza tunashukuru kwa kumaliza mchezo salama na kupata ushindi na kuibuka na tumetetea tena ubingwa wetu. Kikubwa mchezo haukuwa rahisi, ulikuwa mgumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata mafanikio ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo Azam ilikuwa ni timu bora nzuri, lakini na sisi tulikuwa wazuri zaidi. That's why umeona kwenye kipindi cha kwanza tume maintain, tumejaribu kucheza vizuri na kuweza kupata matokeo. Hadi kipindi cha pili pia tume maintain na kuendelea kulinda goli letu na kuibuka na ushindi. Kwa hiyo ulikuwa mchezo ambao si rahisi, ulikuwa ni mgumu, lakini kwa juhudi zetu na upambanaji wetu tumeweza kupata matokeo.
Ubabe mwingi na nguvu nyingi ilitumika sana kwenye mchezo, hasa kipindi cha mwisho. Labda nafikiri nyinyi mlitumia mbinu gani ili kulinda goli lenu wasiweze kurudisha?
Hii ni fainali. Fainali ni mchezo mmoja tu. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ya kucheza. Kwa hiyo of course kwa sababu tulikuwa tumeshawatangulia, lazima wao watake kupambana kutaka kurudisha, na lazima na sisi tuweze kujaribu kulinda goli letu. Kwa hiyo isingekuwa ni jambo rahisi la kumalizia dakika za mwisho pasipokuwa na nguvu. Lakini mwisho wa siku yule ambaye mwenye nguvu zaidi, nadhani wewe mwenyewe umeona tumepata matokeo.
Kila mchezaji sasa hivi anatamani kucheza Yanga. Wewe kama mzawa, na unafikiri hali ya ushindani ikoje ndani ya timu ya Yanga hasa msimu ujao?
Mchezaji yoyote mwenye kupata nafasi ya kuja kwenye klabu atapokelewa, na sisi kama wachezaji tutampokea, na nadhani technical bench atampokea. Kikubwa kutamani sio shida sana, lakini kikubwa ni kuja kupambana pale ambapo utakuwa umepata nafasi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatamani ni jambo la heri, na sisi kama wachezaji na pia technical bench kwa nafasi yao nadhani watakukaribisha na kumpa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo hilo liko ndani ya wao kutamani kwao, lakini pia kuja kupambana kwenye klabu.
Kumekuwa na muda mrefu sasa timu ya Yanga, wachezaji mmekuwa na muda mrefu wa kutosha kuzoeana na mwalimu, na tetesi zinasema kwamba labda Nabi anaweza kaondoka na nini, labda ninyi mashabiki mtajisikiaje endapo atawaacha au akiwepo mtaongeza juhudi gani kufanya vizuri ili muendelee kumpa moyo?
Swala la kuondoka kwa mwalimu, mimi nahisi kwenye upande wangu mimi kama mchezaji liko mbali, lakini nahisi kwamba akiondoka kuna pengo ambalo atakuwa ametuachia, na akibaki tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tetesi ni tetesi, sisi wengine hatupo katika tetesi. Mwalimu akiondoka tutasikitika, na akiwepo tutaendelea kufurahi.
Mmefanya vizuri mashindano ya kimataifa na mnarudi tena kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa. Labda nafikiri morali utakuwaje ili kwenda kufanya vizuri kuliko msimu uliopita?
Ni muda wa mapumziko kwa hivi sasa. Nadhani maandalizi yake ya msimu ujao yana maandalizi yake na namna ya kujiandaa. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu atuendelee kutupa, atupe mapumziko, tunaenda kupumzika. Naamini mambo ya klabu bingwa nadhani katika season nao, kwa sababu itakuwa na maandalizi yake.